Ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 2 Novemba mwaka 2024, na katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024-2025, kwa siku ya leo kulikuwa na mchezo mmoja pekee ambao ulipigwa mnamo majira ya saa 12 kamili za jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa Dar es Salaam Derby ambao uliwakutanisha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya klabu ya Yanga, ambapo waliumana dhidi ya klabu ya Azam FC kuweza kuzisaka alama tatu mazima. Na mchezo huu ulikuwa ni miongoni mwa michezo bora ambayo ilipigwa kwa msimu huu katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kwa mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambayo imefuatiliwa na idadi kubwa ya wapenda soka kila kona Tanzania. Na katika mchezo huu ni kwamba mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa na matumaini makubwa ya kufanikiwa kuweza kuondoka na ushindi na kuendelea kujiweka kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Azam FC nao walikuwa na matumaini makubwa kufanikiwa kuondoka na ushindi kwenye mchezo huu na kuivunja rekodi ya klabu ya Yanga. Lakini baada ya kuanza kwa mchezo huu hadi kumalizika kwake ni kwamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana klabu ya Azam FC walifanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huu baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na baada ya klabu ya Azam kufanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo huo ni kwamba klabu ya Azam FC wamefanikiwa kuivunja rekodi ya klabu ya Yanga kwa msimu huu. Na rekodi ambayo klabu ya Azam FC wamefanikiwa kuivunja dhidi ya Yanga ni kwamba klabu ya Yanga tangia walipoanza msimu wa 2024-2025 hawakupoteza mchezo wote ule dhidi ya huu mchezo wa leo. Lakini pia rekodi nyingine ambayo alikuwa anaishikilia kwa klabu ya Yanga ni kwamba Yanga hawajaruhusu goli lolote lile tangia walipoanza msimu wa 2024-2025 dhidi ya huu mchezo wa leo. Na baada ya klabu ya Yanga kuvunjiwa rekodi yao ni kwamba hadi hivi sasa Yanga wameshapoteza mchezo mmoja na huku pia wakiruhusu kufungwa goli moja. Na hapa nikiuangazia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2024-2025 baada ya kumalizika kwa mchezo Dar es Salaam Derby kwa maana ya Yanga dhidi ya Azam, bado nafasi ya kwanza inashikiliwa na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya Yanga wakiwa na alama 24 wakiwa wameshacheza michezo 9 na sasa hivi wakiwa na jumla ya magoli 13. Lakini nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Simba wakiwa na alama 22 wakiwa wameshacheza michezo 9 na huku kibindoni wakiwa na magoli 24. Nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi hivi sasa inashikiliwa na Singida Black Star na kwa sasa wakiwa na alama 22 wakiwa wameshacheza michezo 9 na huku kibindoni wakiwa na magoli 9. Na kwenye nafasi ya nne inashikiliwa na matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya klabu ya Azam FC wakiwa na alama zao 21 na huku wakiwa tayari wameshacheza michezo 10 na kibindoni wakiwa na magoli 9. Na hizi ni taarifa za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kuitembelea Mshindo TV, tunakusihi uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.